Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa sahabatihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tunaendelea na darsa yetu ya hadithi katika kitabu cha Bulughul Marami, tukiwa bado tupo katika mlango unaozungumzia adhabu za mnywa tembo na kubainisha kile kinacholewesha ama kinacholevya. Leo tuko katika maudhui haqiqatul khamri, uhakika wa hili tembo au pombe ambayo tunaizungumzia katika masala haya, ambapo bado tupo katika kitabu Hududi, masala mbalimbali yatokanayo na adhabu na hukumu ya masala mbalimbali. Tulizungumzia hukumu ya mzinifu, adhabu yake, tukaja tukazungumzia hukumu na adhabu ya yule mwenye kuwasingizia watu uchafu wa zinaa, na pia tukaja tukazungumzia adhabu ya wizi, namna Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema. Na sasa hivi tupo katika babu haddi sharibi wa bayani lmuskiri, mlango unaozungumzia haddi ama adhabu ya mnywa tembo au pombe na kubainisha kile kinacholewesha ama kilevi. Sasa leo katika mlango huu wa adhabu ya anayekunywa tembo au pombe, tupo katika masala haqiqatul khamri, uhakika wa hili tembo, uhakika wake ni nini? Na je, hili tembo au pombe kabla ya hapo ilikuwa ni kitu gani kinatumiwa kutengenezea pombe wakati ule wa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Uhakikatul khamri, uhakika wa pombe. Hadithi yetu ya sita katika mlango huu ambayo tunaizungumzia, Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala, yeye amesema laqad anzala Allahu tahrima al-khamri wa ma bilmadinati sharabun yushrabu illa min tamrin, akhrajahu Muslim. Wa an Umar radhiyallahu anhu qala nazala tahrimu al-khamri wa hiya min khamsatin min al-inabi wat-tamri wal-asali wal-hintati wash-sha'iri wal-khamru ma khamara al-aqla, muttafaqun alayhi. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma an an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin haram, akhrajahu Muslim. Wa an Jabir radiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qala ma askara kathiruhu faqaliluhu haramun. Akhrajahu Ahmad wal arba'atu wa sahahahu Ibn Hibban. Katika masala haya ya uhakika wa tembo na madhara yake, tunazo hadithi nne katika masala haya. Hadithi yetu ya kwanza ambayo ni ya sita, lakini ni hadithi ya 1253 tokea tumekianza hichi kitabu. Tayari tumesoma hadithi 1253. Hadithi inasema, an Anas radhiyallahu anhu, imepokelewa kutoka kwa Anas, Allah amwiye radhi, qala, amesema laqad anzala Allahu tahrima al-khamri, kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha uharamu wa tembo, wa ma bil madinati, na hapakuwepo katika mji wa Madina sharabu, pombe, yushrabu, inayonywewa, illa min tamri, isipokuwa ilikuwa ni pombe ya tende, ilikuwa ndiyo inayotengenezewa ulevi ama pombe. Ni tembe hizi ambazo tunazitumia, tunakula sisi kila siku, zina maagizo mbalimbali, lakini anasema Anas bin Maliki, laqad anzala Allahu tahrima al-khamri, kwa hakika Mwenyezi Mungu aliteremsha uharamu wa pombe, yani kuharamisha pombe, wa ma bil madinati, ilhali ilikuwa hakuna katika mji wa Madina sharabu, pombe yoyote, yushrabu, inayonywewa, illa min tamri, isipokuwa ilikuwa ni pombe inayotengenezwa kutokana na tende. Hiyo ndio pombe iliyokuwa Madina wakati aya zile za kuharamisha pombe zinateremshwa. Ilikuwa iliyotawala sana mji wa Madina ni pombe inayotokana na tende. Hadithi hii akhrajahu Muslim, ameipokea Imamu Muslim. Hadithi nyingine ambayo ni hadithi ya saba katika mlango huu, lakini ni hadithi ya 1254, inasema wa an Umara radhiyallahu anhu, imepokelewa na kusimuliwa kutoka kwa Umar ibn al-Khattab, Allah amwiye radhi, qala, amesema nazala tahrimul khamri, ulishuka uharamu wa tembo, wa hiya min khamsatin, na hiyo tembo ilikuwa inatokana na vitu vitano. Matirio yake ilikuwa ni ya namna tano. Min al-inabi, ilikuwa ni aina ya tembo inayotengezwa kwa zabibu, wa tamri, na pombe inayotengezwa kutokana na tende, wal asali, na pombe inayotengenezwa kutokana na asali, walhintati, na tembo au pombe inayotengenezwa kwa ngano, washairi, na pombe inayotengenezwa kutokana na shairi. Shairi ni maarufu, ni aina ya ngano, lakini hii kwa asilimia kubwa sana huwa inatengenezewa vinywaji na baadhi ya matumizi mengine pia inatumika. Sasa anasema Umar ibn al-Khattab, nazala tahrimu al-khamri, uliteremka uharamu wa tembo, maana yake kuharamishwa tembo. Wa hiya min khamsatin, na hilo pombe ilikuwa inatokana na vitu vitano. Min al-inab, cha kwanza ama aina ya kwanza ilikuwa ni pombe inayotokana na zabibu. Watamri, aina ya pili ni pombe inayotokana na matengenezo ya tende. Wal asali, aina ya tatu Ni pombe inayotengenezwa kutumiwa na asali. Walhinta, na aina ya nne ni tembo au pombe inayotengenezwa na aina ya ngano. Washairi, kitu cha tano kinachotengenezewa pombe ilikuwa ni shairi. Kisha akasema Umar, walkhamru ma khamara alaqla, na pombe ni ile inayofinika akili. Ukamwona mtu amekunywa anasema maneno ya ovyo, maneno machafu, anajikojolea ovyo, anakojoa barabarani, anajimwagia haja kubwa, kwa sababu akili yake. Mtume Umar anasema walkhamru ma khamara alaqla, na pombe ni ile ambayo iliyofinika akili, akili ikawa haina uwezo na inafanya mtu anafanya anachokitaka kutokana na kunywa pombe. Kwa hizo ni aina ya tano ama vitu vitano ambavyo vilivyokuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baada ya Mtume ilikuwa pombe inatengenezwa kwa vitu hivyo. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Hadithi ya nane katika maudhui ya leo, hakika ya tembo. Wa an Ibn Umar, imepokewa kutoka kwa Ibn Umar, yani Abdallah mtoto wa Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhuma, Allah awawie radhi. Nabii sallallahu alayhi wasallama, yeye amesimulia kutoka kwa Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie juu yake. Qala, alisema Mtume, kullu muskirin khamrun, kila kinacholewesha au kila kilevi ni pombe. Wa kullu muskirin haramu, na kila kinye kulevya ni haramu. Sasa ile kulewa huko imetokana na maji, na mtu azangaliwa kwa sababu ya maji. Kama kitawekwa kitu ambacho kina dasturi ya kulewesha, basi huyo amekunywa pombe. Pengine chakula, mtu atawekewa kilevi katika chakula, akila amelewa, basi huyo anaambiwa ametumia kitu kinachoitwa kilevi, basi ni pombe. Kwa Mtume anasema kullu muskirin khamrun, kila kinacholewesha ama kila kilevi, ukimsikia mtu kalewa, khamrun ni pombe. Wa kullu muskirin haramu, na kila kinacholevya ni haramu. Akhrajahu Muslim, hadithi hiyo ameipokea Imamu Muslim. Hadithi ya tisa katika masala haya tunayoyasema, wa an Jabiri radhiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Jabiri, Allah amwiye radhi, anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, hakika mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie juu yake, qala, alisema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ma askara, chochote kile kinacholewesha, kathiru, ikiwa kitanywewa kwa wingi wake ikawa ndiyo kimelewesha, faqaliluhu haramu, basi hata ukinywa kwa uchache wake ni haramu. Pengine unawezekana ukasema mimi sijakunywa sana ndio maana sijalewa, si ndio maana yake? Mimi sikuja kunywa sana lakini sijalewa. Lakini je, ulichokinywa ni nini? Ni kilevi. Kwa kuwa ni kilevi, hata kama umekunywa kwa uchache, basi wewe hicho ulichokitumia ni haramu. Kwa hivyo Mtume anasema ma askara kathiruhu, chochote kile kinacholewesha kwa wingi wake, maana yake mtu kwa kunywa sana, fakaliluhu haramu, basi hata kwa uchache wake ni haramu. Maana yake hata kama utakunywa kidogo, mwenyewe mnaita sunna tu, maana yake wakati mwingine hizi lugha zinatumika vibaya.
Angalau upate suna tu, maana yake ndio kidogo hiyo. Sasa Mtume anasema ma askara kathiruhu, chochote kile kenye kulewesha kwa wingi wake, maana yake kitakachonywewa kwa wingi mpaka kikalewesha, faqaliluhu haramu, basi hata kwa uchache wake pia ni haramu. Maana yake hata kama mtu atakunywa kidogo asilewe, lakini kwa kuwa kinacholewesha, basi maana yake hicho alichokitumia kwake ni haramu na anapata madhambi. Akhrajahu Ahmadu, hadithi hiyo ameipokea Imamu Ahmad, wal arba'atu, na pia wameipokea maimamu wanne, sio wale maimamu wanne Imamu Shafi na kadhalika, la. Tunaposema akhrajahu al-arba'a, wameipokea maimamu wanne, tunamuondoa Imamu Bukhari na Muslim na Ahmad katika wale akhrajahu sab'a, sawa. Katika wale marawi saba, maimamu saba wanapokea hadithi, tukisema akhrajahu al-arba'a, wameipokea maimamu wanne, tunamuondoa Imamu Bukhari na Imamu Muslim na Imamu Ahmad. Wanabakia nani? Anabakia Imamu Tirmidhi na Imamu An-Nasai na Imamu Ibn Majah na kadhalika na Abu Daud. Hao ndio ukisikia akhrajahu al-arba'a, wameipokea maimamu wanne, maana yake ni hao. Wasahahahu Ibn Hibbana, na Ibn Hibban hadithi hiyo ameiweka katika daraja ya hadithi sahihi. Kwa maana hiyo, hadithi ambazo tumezisoma kama anavyosema muallifu rahimahullah, amma hadithu Anas radhiyallahu anhu farawahu Muslim, hadithi hii ya Anas ameipokea Imamu Muslim fi kitabi al-Ashruba, katika kitabu hicho al-Ashruba, babu tahrimu al-khamri, ambao mlango huu unaozungumzia masala ya vinywaji, ikawa kuna mlango unaitwa mlango unaozungumzia uharamu wa pombe, wa annaha takunu min asiri al-inab, maana yake pombe itatokana kwa juisi ya zabibu, wa min tamri wa min atamri, na vile vile juisi ya tende, wazabib na zabibu, walbusri na busri, wa ghairihima mimma yuskir, na vinginevyo katika vile vinavyolewesha. Tena hadithi hiyo min tariqi Abdul Hamid bin Jaafar, akasema hadathani abi, anasema Alhamid bin Jaafar amenizungumzia mimi baba yangu, annahu samia Anas bin Malik, alimsikia Anas mtoto wa Malik radiyallahu anhu yaqulu, akisema laqad anzala Allahu al-ayata, Mwenyezi Mungu aliteremsha aya allati ambayo harrama fiha al-khamra, aya hiyo Mwenyezi Mungu aliharamisha pombe. Wa ma bil madinati, na hapakuwepo katika mji wa Madina sharabu, kilevi au pombe, yushrabu, inayonywewa, illa min tamri, isipokuwa pombe inayotokana na tende. Sisi tumeelewana hapo. Wa amma hadith Umar radhiyallahu anhu tuliyoisoma hapo juu, faqad rawahu al-Bukhari, hadithi hiyo ameipokea Imam Bukhari fi kitabi al-Ashriba, babu al-khamru min al-inab wa ghairihi, ambayo kuna mlango unazungumzia mlango wa pombe inayotengenezwa kutokana na zabibu na vinginevyo. Wa Muslim, na pia ameipokea Imamu Muslim min tariqi Abi Hayyan hadathana Amir an Ibn Umar qal qama Umar radiyallahu anhu ala al-minbari faqala, akasema amma ba'd nazala tahrimu al-khamri wa hiya min khamsa al-inab, mpaka mwisho. Ama hadithi tulivyoisoma.
Ama hadithi nyingine ya Ibn Umar ambayo tumeisoma sasa hivi, hadithi hiyo faqad rawahu Muslim katika mlango babu bayani anna kulla muskirin khamr, mlango unaosema kubainisha kwamba kila kinacholewesha ni pombe. Ni tariki Ayyub. Hadithi hii imepokewa katika njia ya Ayyub an-Nafi kutoka kwa Nafi an Ibn Umar, kutoka kwa Ibn Umar qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie juu yake. Kasemaje Mtume? Amesema Mtume, kullu muskirin khamru, kila kenye kulewesha ni tembo. Wa kullu muskirin haram, na kila kinacholewesha ni haramu. Wa man shariba al-khamra, atakayekunywa pombe fi dunia, hapa duniani, famata, akafa, wa huwa yudminuha, ili hali amedumisha unywaji wa pombe hiyo, lam yatub, na ikawa hakutubia kwa Mwenyezi Mungu, lam yashribha fil akhirah, basi huyo hatokunywa pombe huko akhera. Akhera pia ipo pombe, sisi tumeelewana vizuri, pombe ipo, na kwa ushahidi wa aya Mwenyezi Mungu anasema katika Surat Muhammad, anasema mathalul jannati, mfano wa hiyo pepo, allati, ambayo uida almuttaquna, walioahidiwa wacha Mungu, fiha, mna ndani ya hiyo pepo, anharu min ma'in, mito ya maji, ghairi asini, yasiyovunda, wa anharu min labani, na pia ndani ya pepo kuna mito ya maziwa, lam yataghayyar ta'muhu, ambayo haijaharibika ile ladha yake. Kisha Mungu akasema wa anharu min khamri, na pia ndani ya pepo kuna mito, sio mto, kuna mito ya pombe, ladhati lisharibina, tena yenye ladha nzuri kwa wanaokunywa hiyo pombe kwa akhera siku hiyo. Wa anharu min asali, na pia kule peponi kuna mito ya asali musaffa, iliyosafishwa safi. Walahum fiha min kulli thamarat, na wana hawa watu wakishaingia peponi wacha Mungu watapewa kila aina ya matunda. Wa maghfiratun min rabbihim, na msamaha unaotoka kwa Mola wao. Kama huwa khalidun fi nar, atakuwa ni kama yule atakayekaa milele motoni. Wasuqu ma'an hamima, ambaye atanyweshwa maji yaliyochemka sana. Faqataa am'aahum, na yale maji yatakatakata matumbo yao huko motoni. Kwa maana pombe ipo, imezungumzwa ndani ya Qur'an. Ukija katika Suratul Waqi'a, Mwenyezi Mungu anasemaje? Wasabiquna as-sabiqun, wale waliotangulia mbele katika mambo ya kheri siku ya Kiyama ndio watakaokuwa mbele katika daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Na Mwenyezi Mungu atawaweka katika mabustani yaliyojaa neema, thullatun minal awwalin, kundi kubwa litakuwa ni la watu wa mwanzo, wa qalilun minal akhirina, na kundi jingine ama na wachache watakuwa ni katika watu wa mwisho. Kisha Mungu akasemaje? Yatufu alaihim wildanun mukhalladun, watakuwa ni wenye kuhudumiwa na ni watu wa peponi na wavulana au vijana ambao watakuwa watadumu milele katika ujana wao na wala hawatokufa. Biabari biakwabi, wale vijana watakuwa katika ile pepo wakiwatumikia watu wa peponi, wamebeba vikombe, wa abarika na birika, wa ka'sin min ma'in, na glasi zinazotokana na chemchem wa mto wa pombe peponi. Allah anasema la yusaddauna anha wala yunzifun, kwamba hiyo pombe haitokuwa ni yenye kuumisha kichwa, hawataumwa na vichwa wakiinywa, wala yunzifuna, na wala hawatakuwa ni wenye kuharibu akili zao kwa sababu ya hiyo pombe. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Mtume anasema, rehma na amani zimshukie juu yake, kullu muskirin haram, kila kinacholevya ni haramu. Inna ala Allahi azza wa jalla ahdan, na kwa hakika Mwenyezi Mungu ana ahadi yeye kwa waja wake, liman yashrabu muskira, kwa yule mwenye kunywa kilevi hapa duniani, ayasqiyahu min tinati lkhabar, atamnywesha siku ya Kiyama kinywaji kinaitwa tinatul khabar. Masahaba wakawa hawakijui, wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, wa ma tinatul khabari, ni aina gani ya kinywaji hicho kinachoitwa tinatul khabari? Mtume akamwambia, araqu ahli nar, ni lile jasho la watu wa motoni. Kila anayekunywa tembo hapa duniani siku ya Kiyama atakwenda kunyeshwa jasho la watu wa motoni. Wale watu wanaungua jasho linawatoka, basi ili jasho linakingwa, linamiminwa kwenye vyombo, wanapelekewa wale watu na wao wanywe. Au musaratu ahli nar, ama juisi ya watu wa motoni. Na juisi ya watu wa motoni imeshaelezewa katika Suratul Naba, la yadhuquna fiha bardan wala sharaba, wale watu wa motoni wakishaingia mule motoni hawataonja humo baridi wala kinywaji, illa hamiman wa ghassaqa, isipokuwa ni maji ya moto yaliyechemka sana na usaa. Na ule usaa unatokana na watu wa motoni, vile wakiungua yale madonda yao yale yanapotoka damu na damu na usaa, ndio watapelekewa hawa walevi wanaolewa hapa duniani. Kwa hivyo tusiwe na haraka Waislamu, hususan Waislamu, kuingia katika kulewa wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuandalia kinywaji kisicholewesha huko cha aina hiyo hiyo. Sisi tumeelewana? Ndio maana Mtume akasema kullu muskirin khamr, kila kinacholewesha ni pombe. Wa kullu muskirin haram, na kila ambacho kinalewesha ni haramu. Wa man shariba al-khamra fi dunya, atakayekunywa pombe hapa duniani, famata, akafa, wa huwa yudminuha, ilhali alikuwa anadumisha unywaji wa pombe, lam yatub, na ikawa hakutubia, lam yashribha fil akhirah, basi hatokunywa hiyo pombe akifika akhera. Kama vile ambavyo wanaume wamekatazwa wasitumie dhahabu na hariri, sawa, kwa sababu dhahabu na hariri sisi tutakwenda kuvitumia peponi. Kwa hiyo tukaambiwa sisi kuvaa huko hariri ni haramu, dhahabu ni haramu, kwa sababu peponi tutavaa hariri zetu. Kwa maana hiyo, haya ni maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo kikubwa zaidi Uislamu ni kuhakikisha kwamba namna tunavyoishi basi tuepukane na unywaji wa pombe. Pombe ni haramu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam kashabainisha hivyo, tuachane na kunywa pombe, na ndiyo maana imewekwa adhabu maalum ya kunywa pombe wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliweka takriban fimbo 40, mtu akilewa achapwe fimbo 40 wakati wa Mtume na wakati wa Abubakar. Ama wakati wa Umar alipoona watu wamezidi sana kunywa pombe, akasema, akawashauri maswahaba wenzake, mwaonaje, naona watu wanazidi kunywa pombe sana, tufanyeje?
Abdurrahman bin Auf akasema, naona mimi fimbo 80 zitawatosha. Kwa wakati wa Umar ikawa anawachapa walevi fimbo 80. Sisi tumeelewana? Kwa maana inaonyesha pombe ni kitu kibaya, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameshatuandalia na sisi huko akhera kuna mito mingi tu ya pombe, hailevi wala haiumishi kichwa wala haiharibu akili. Na Mungu amesema khitamuhu misku, yani kinywaji cha kule ukinywa mwisho wake ule ukimaliza unasikia harufu nzuri ya miski. Sio huku mtu anakunywa pombe yeye mwenyewe anakunja uso vile ilivyo, anasikia harufu mbaya, akitoka pale basi akiingia nyumbani hamheshimu mkwewe wala mwanawe, yani wote anawaona sawa. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatukataza, na ndio maana hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama yeye akaweka adhabu ya kunywa pombe ni fimbo 40. Lakini pia tuwe tunajifunza Uislamu. Kuna baadhi ya maneno mtu aweza akazungumza ukamwona kama vile hajasoma historia. Sisi tumeelewana, hajasoma historia na mambo mengi mtu anayazungumza asiokuwa yanafaa, kwamba hivi kule Saudia kuna pombe, ni mji ule, na wakati wa Mtume pombe ilikuwepo, ndio maana aliweka adhabu ya fimbo 40. Masahaba walikuwa wanalewa na Mtume aliwachapa. Kwa si vitu vya ajabu. La msingi ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na hilo na waepushie wenzetu na hilo dhambi ambalo wanalolitenda. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni masala hakikatu alkhamri, uhakika wa tembo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha kwa waja wake, na maana na sisi tusijitumie kwa kunywa hilo tembo. Hizo ama masala hayo ilikuwa ni masala yanayozungumzia hakikatu alkhamri, wa hakika wa tembo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha aya na akaharamisha. Sisi tumeelewana? Na masala yanayofuata katika hadithi yetu ya 10, majaa fi ibahati shurbi nabidhi wa shartihi, maelezo yaliyokuja katika kuhalalisha ama uhalali wa kunywa pombe ya zabibu, sio pombe, kunywa juisi ya zabibu, wa shartihi, na sharti yake. Zabibu ilikuwa inatengenezwa juisi, lakini na muda wake. Hata hii tende unaweza ukatengeneza juisi tena, afadhali sasa hivi kumeletwa mafriji, ndio kidogo watauza hata mwezi mzima haiharibiki. Lakini wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ilikuwa zabibu ikitengenezwa juisi ile, basi inatakiwa ikae siku 3 mpaka jioni wa siku 3. Baada ya hapo unatakiwa uimwage. Kwa hapa masala tunazungumza maelezo yaliyokuja katika uhalali wa kunywa juisi ya zabibu na sharti yake, au juisi ya tende na sharti yake. Hadithi inasema an Ibn Abbas, imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, radhi za Allah zimshukie juu yake. Qala, amesema Ibn Abbas, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake, yumbathu lahu zabibu fi siqai, alikuwa akitengenezewa mtume juisi ya zabibu fi siqai, na kisha anawekewa ndani ya chombo. Kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume wa Allah Rehma na amani zimshukie juu yake. Yumbahu lahu zabibu, akitengenezewa yeye juisi ya zabibu au kinywaji cha zabibu, fisiqai, na akawa anawekewa ndani ya chombo. Fayashrabuhu yaumahu, anakunywa siku ile ile anapotengenezewa. Walghada, na anakunywa kesho yake ile ile aliyoweka kwenye chombo. Wa baada alghadi, alafu anakunywa baada ya siku ile ya kesho yake, maana yake kesho kutwa. Kwa mfano, ametengenezewa Mtume kanywa leo na kesho ataendelea kunywa ile juisi, na kesho kutwa anaendelea kunywa ile juisi. Ya siku ya tatu ambayo leo kesho kutwa, Mtume anakuwa anafanya nini? Tuangalie sharti ya kunywa hivi vitu ambavyo mwenzangu mimi huna friji, ndio umetengeneza mwenyewe, umeweka kwenye kopo, unatakiwa unywe siku tatu. Wakati mwingine ile harufu isikutike sana, hii ni shakaa leo siku ya pili. Mtume alikuwa anafanya hivyo. Anasema Ibn Abbas, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yumbaghu lahu al-inab az-zabibu, akitengenezewa yeye kinywaji cha zabibu fisiqai, kisha anawekewa ndani ya chombo, na sio chombo kidogo, labda glasi ile, ni chombo kikubwa siqa, ambacho kama ina kiriba hivi kinafungwa, kinakaa pengine lita 3 lita 4. Anawekewa Mtume fisiqai ile juisi au kinywaji cha zabibu ndani ya chombo, fayashrabuhu yaumahu, anakunywa siku ile ile aliyotengenezewa. Walghada, anakunywa na kesho yake. Wa ba'da alghadi, na anakunywa na kesho kutwa, baada ya siku ya kesho. Kisha anasema Ibn Abbas, fa idha kana masau thalithati, na anapofika Mtume jioni ya siku ya tatu, sharibahu, jioni ile pengine magharibi ile au saa 10, sharibahu, anakunywa ile kile kinywaji cha zabibu, wasakahu, na anampa mtu mwingine kunywa. Fa in fadala shay'un, na ikibakia chochote katika ile juisi ya zabibu, aharaqahu, Mtume alikuwa anaimwaga. Maana yake pombe inaanziwa kujitengeneza kuanzia siku ya 4, ndio unatengeneza pale sasa kilevi wewe mwenyewe. Sisi tumeelewana. Kuna utofauti wa kutengeza siki na kuna utofauti sasa hii ni pombe. Kwa maana Mtume sharti yake ukitengeneza juisi ya tende ama zabibu, una friji basi unatakiwa unywe siku ngapi? Tatu. Ile siku ya tatu jioni unakunywa, na kama imebakia unaimwaga. Kama una mwenzako kunywa, ikibakia unaimwaga, isivuke siku ya 4. Kwa anasema Ibn Abbas, fa idha kana masau thalithati, inapofika jioni ya ile siku ya tatu, sharibahu, pia Mtume alikuwa anakunywa kile kinywaji cha zabibu, wasakahu, na anampa mtu mwingine anywe. Sasa anasema Ibn Abbas, fa in fadala shay'un, na iwapo itabakia au kutabakia chochote katika ile juisi au kinywaji cha zabibu, ahraqahu, Mtume alikuwa anakimwaga. Kwa maana tayari akiendelea na siku inayofuata, maana yake ushakitengenezea bomu wako ambalo ni ulevi. Sisi tumeelewana? Naam. Akhrajahu Muslim, hadithi hiyo ameipokea Imamu Muslim. Kwa hivyo hapa tumeona uhalali wa kutengeneza kinywaji cha zabibu au tende ama asali, yani unaitengeneza ukaweka vitu vingine unavijua, lakini la msingi isivuke siku 4, yani siku tatu. Ile siku ya tatu jioni, basi ukishakunywa na mwenzako mpe, ama hayupo unamwaga. Hii tunazungumzia kwa yule asiyekuwa na friji. Maana ukiwa na friji yako, friza yako haina shida, hata mwezi mitatu itakaa, haiharibiki.
Haigeuki kuwa sasa tayari ni kilevi. Sasa wakati wa Mtume alikuwa hakuna mambo haya ya kuweka kwenye friji, jua kali, joto kali, sisi tumeelewana. Sasa mtu hawezi kutengeneza siku ile ile akawa anywa amalize siku ile. Mtume akaweka utaratibu wa kunywa kile kinywaji cha zabibu ama tende, sijui tumeelewana. Na wana wachuoni wanasema hata tende unaweza ukaichukua ukaweka kwenye maji, sio unaisaga, unaweka kwenye maji alafu unaiyayusha ile unakunywa. Na wanasema ni wanawachuoni rahimahumullah, na tende ni moja katika kinywaji kinachoupa nguvu mwili na ni chakula cha kutosha katika mwili wa mwanadamu. Sasa ilikuwa watu wanatengeneza, lakini kwa sharti wanywe siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu jioni wanamalizia kunywa, kikibakia wanamwaga, kwa sababu kikiendelea hapo, maana yake tayari utakuwa umejitengenezea kitu kinaitwa kilevi ambacho kitalewesha baada ya hapo. Wewe chukua mfano mdogo tu, usichukue ile la tena, kiporo kikibakia cha wali, ukishakula mambo yanakuwaje? Lala ovyo. Vipi? Bali nakunywa kiporo bana, ndo kimechanganya kweli kweli. Sasa sikwambii kitu ambacho unakitengeneza aina hiyo ya juisi au kinywaji kimekaa siku 4, unatarajia nini? Kwa hiyo ni kitu ambacho unatakiwa kiporo kama kile cha wali tu unakunywa unakula, lakini mwisho wa siku unakuwa unalalalala ovyo, yaani kama mtu ulielewa, ujisikie vizuri na nini. Sawa. Sasa sikwambii kinywaji ambacho kitakaa siku tatu, baada ya hapo ukazidisha siku ya nne. Kwa hivyo hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaweka utaratibu wa namna ya kunywa kinywaji ambacho hakihifadhiwi katika sehemu ya baridi. Siku zake ni tatu, usiku jioni wa siku ya tatu unakunywa, kama kimekuzidi unampa mwenzako, alafu kikibakia unakimwaga, kwa sababu ukiendelea hapo maana yake unatengeza kilevi. Kwa hiyo hiyo ndio maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyoelezewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Tukiangalia masala au sehemu ya tatu katika kuielezea hadithi hii, anatuambia fil hadithi dalilu, ndani ya hadithi hii kuna dalili ala jawazi shurbi nabidhi, kunywa kinywaji hicho ambacho kinaitwa nabidhi, wa huwa almau, nayo ni maji, yulqa fihi tamru, ambayo ndani yake yale maji zinatumbukizwa tende, au zabibu, ama zabibu, liyahluwa bihi alma, ili yale maji yapate kuwa matamu. Ndio nabidhi ile, sio juisi. Nabidhi, juisi kitu kingine na nabidhi kitu kingine. Nabidhi maana yake unachukua chombo cha maji unazitengeneza tende vizuri, alafu unazitia mule katika maji, unaziacha mule, kama mwenyewe utakoroga, utafanyaje, utajua wewe mwenyewe, lakini unaziacha zile tende kwenye maji mpaka yale maji yanakuwa matamu, halafu yale maji mtu anakunywa, bisharti, kwa sharti alla yasla ila darajati liskar, isifikie yale maji tende uliotumbukiza kwenye maji ikafikia daraja ya kuwa ni kilevi, wa illa haruma, isipokuwa ukifanya hivyo itakuwa ni haramu. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim amesema rahimahullah, wa huwa yadkhulu fil ghadai washarab, kinywaji hichi ambacho ukikitengeneza, umeweka maji ukachukua tende ukatumbukiza ndani ya maji, au umeweka maji ukachukua zabibu ukatumbukiza kwenye maji, asema kinaingia fil ghadai washarab, kinaingia katika masala ya chakula na kinywaji. Yaani unakoroga unakula sambamba na zile tende na maji, yaani kama vile mfano, si tusemeje, yaani unatia tende unakatakata kwenye maji alafu unakunywa tende pamoja na yale maji. Kwa anasema Ibn Qayyim, inakuwa ni sawa sawa, ni chakula unakula muda ule ule na unakunywa na kinywaji, wala hu nafun adhim, Anasema Ibn Qayyim, chakula cha namna hii kina manufaa makubwa sana. Tumieni kuanzia sasa. Weka maji yako masafi, chukua tende, zichambue vizuri, halafu weka ndani ya maji au kwenye chupa, kwa unatingisha namna hiyo. Usisage, unatingisha ile chupa yako ile mpaka unakuja imechanganyika, unakunywa kidogo kidogo, sambamba na zile tende nazo unatafuna. Kwa anasema Ibn Qayyim, ukitumia vile, maana yake unakula chakula na unakunywa kinywaji kwa wakati mmoja. Na anasema wala hu nafun adhim, kinywaji hicho kina manufaa makubwa, fi ziyadati alquwa, katika kuzidisha nguvu. Nyinyi mnaokwenda kila siku mnakutana kwenye nje ya msikiti, majina mbalimbali, sijui network, sijui kizaza gani leo kwa leo. Chukua tende hiyo, tengeneza kwenye maji, weka ndani ya maji, acha na kusaga tende ile. Ukisaga ni juisi. Annabithi ni kinywaji ambacho unaweka maji yako, unatumbukiza tende, zinakaa kwa muda wa nusu saa, masaa mawili, masaa matatu, halafu unakunywa yale maji na tende au zabibu na yale maji. Wanasema ukifanya hivyo kuna manufaa makubwa fi ziyadati alquwa, katika kuzidisha nguvu zile mnazozitaka. Sisi tumeelewana vizuri. Pia wahifdhu siha, na kulinda afya. Tunalinda nini? Afya. Sisi nimeeleweka vizuri? Kama unataka nguvu wewe, tumia kinywaji cha namna hiyo. Na Mtume alikuwa anatumia sana hicho. Kwa nini Mtume alikuwa anatumia sana? Alikuwa na wake 9, ilikuwa ndio anatumia siku tatu, anatengeneza ya zabibu ile, anakunywa leo ile alipotengeneza, kesho na kesho kutwa jioni anakunywa tena, kikibakia anampa mtu malizia, ameshiba mwaga, na anatengenezewa na mfano wa tende. Sasa na wewe tengeneza, faida hiyo tunapata katika masala haya, lakini kwa sharti isivuke katika siku ile tatu ikaingia siku ya nne, kwa sababu tayari itakuwa umeshatengeneza kilevi ambacho tayari kitakuwa kimeingia katika uharamu wa kisheria, kwa maana unalewa. Unaona ni kitu cha halali, lakini kwa kuwa mazingira yashabadilika, maana yake hutakiwi kuendelea nacho, kwa sababu utaingia katika hukumu ya uharamu ya kunywa kilevi kinacholewesha. Tena wanasema wanachuoni, si lazima iwe kinywaji, hata chakula pia. Chakula pia kikiwekwa vibaya, kikifikia mahala kinalevya mtu, tayari ni haramu, kwa sababu tulisema katika darasa zilizopita tusijalie kilevi ni zile mnazosikia tembo na nini. Hata maji yako ukiweka kinacholevya ukanywa, ukilewa umelewa, ni pombe hiyo, na imeharamishwa kisheria na Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tumeelewana. Hadithi zinazofuata na za mwisho kwa siku ya leo, tahrimu tadawi bil khamr, tunazungumzia uharamu wa kutengeza dawa kutumia pombe au chochote kile kinacholewesha. Sisi tumeelewana. Masala tunayoingia leo, tahrimu tadawi bil khamr, uharamu wa kujifanyia dawa kwa kutumia pombe au kitu chenye kulevya. Yaani kwa maana mtu akwambia kunywa pombe bwana, dawa ya ugonjwa fulani. Sio tumeelewana? Tokea hiyo kwamba jipake mafuta ya nini sijui hivi, haitakiwi. Kwa hiyo maana yake kila kilichokuwa kimeharamishwa, basi maana yake ni haramu kutumia kama dawa. Utaharimu tadawi bil khamri, uharamu wa kutumia dawa au kujifanyia dawa ya magonjwa uliyokuwa nayo kwa kutumia Kilevi au pombe. Ummu Salama, an Ummi Salamata radhiyallahu anha, imepokelewa kutoka kwa Ummu Salama, Allah amwie radhi, ani nabii sallallahu alayhi wasallama, amesimulia kutoka kwa mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie juu yake. Qala, amesema Mtume, inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, lam yaj'al shifaakum, hakujalia ponyo lenu nyinyi, fima harrama alaikum, kuwa ni katika kile alichokuharamishieni nyinyi. Kwanza kile alichokiharamisha Allah, basi maana yake msifanye kuwa ndio dawa kwenu. Kuna bwana mmoja sio akanambia, sasa shekhe, inakuwaje? Tunasoma katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-Iraniyina, wale ambao walikuwa wamepatwa na magonjwa kama vile magonjwa fulani ya kuharisha, wengine yani wanatoka toka mapele na kadhalika. Mtume akawaambia wanywe maziwa na mikojo ya ngamia. Sasa tunaambiwa mikojo ni haramu, ni najisi. Kwa nini Mtume aliwaambia wale wanywe mikojo ya ngamia? Nikamwambia kisheria, mnyama yoyote aliye halali kuliwa, basi mkojo wake ni halali, na Mtume asingeweza kwa yeye mwenyewe kakataza, alafu awaambie wale watu wanywe mikojo ya ngamia, maana yake ni halali mkojo wa ngamia. Na aliwaambia wanywe mkojo wa ngamia ni dawa kwao, na wanywe maziwa. Kwa hiyo ni tofauti na mkojo wako mimi mwanadamu, kwamba ukawa ndio mkojo wako ni dawa. Hapana, ni najisi utaki. Ama mkojo wa ngamia, ng'ombe, mbuzi sio najisi, na ndio maana Mtume aliwataka wale watu wanywe mkojo wa ngamia, ni dawa kwao. Si tumeelewana vizuri? Naam. Kwa hivyo Mtume anasema inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, lam yaj'al shifaakum, hakufanya nyinyi ponyo lenu, fima harrama alaikum, kuwa ni katika vile alivyoviharamisha Allah kwenu nyinyi. Kwa maana kila alichokiharamisha Mwenyezi Mungu, basi maana yake usijifanyie kuwa ndiyo dawa. Sasa hapo hapa naingia ya ndio mkojo wa nguruwe, mafuta ya nguruwe sijui ni dawa, sijui kizaazaa gani, vyote hivyo ni haramu. Lakini utakuja wakati mwingine utasema, lakini kwenye Qur'ani mbona tumeambiwa wale waliokuwa tayari wamestarika, wale wanatakufa na njaa, wameambia wale hata nyama mfu hata nguruwe. Hiyo ni sheria nyingine tayari imeteremka, yani kanuni nyingine Allah ameiweka. Maana unataka kufa na njaa, lakini nyama ya ng'ombe hakuna. Kwa hiyo Qur'ani Allah akajuzisha ule ghaira baghi wala adi, yani usile ukaputuka mipaka wala ukavuka mpaka, yani kwamba mpaka ukashiba, yani ule kiasi cha kuzuia njaa. Hiyo hayo ni masala mengine, lakini kujifanyia dawa kwa kuwa ndio nimeambiwa ndio dawa yake, kakwambia nani? Sisi tumeelewana. Kwa Mtume anasema inna Allaha lam yaj'al shifaakum, Mwenyezi Mungu hakuifanya ponyo lenu au kupona kwenu nyinyi, fima harrama alaikum, eti mkatumia katika kile ambacho Mwenyezi Mungu amekiharamisha. Akhrajahu al-Baihaqi wa sahahahu Ibn Hibban. Hadithi hii ameipokea Imamu al-Baihaqi na vile vile Ibn Hibban ameiweka hadithi hii katika daraja ya hadithi sahihi. Hadithi yetu ya mwisho katika masala haya uharamu wa kujifanyia dawa na pombe au na chochote cha haramu, wa an Wa'il al-Hadrami, imepokewa kutoka kwa Wa'il al-Hadrami akatusimulia anna Tariq ibn Suwaid radhiyallahu anhu, hakika Tariki mtoto wa Suwaidi Allah muiradhi, saala nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Tariq ibn Suwaid alimuuliza Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake, anil khamri, kuhusiana na pombe, yasnauha lidawai, ambapo mtu ataitengeneza kwa ajili ya dawa. Vipi Mtume hapa pombe nikaitengeneza ili iwe ni dawa? Faqala, Mtume akamwambia sahaba, laisat bidawai, pombe siyo dawa, walakinaha daun, isipokuwa pombe ni ugonjwa. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia sahaba wake Tariq bin Suwaid, anamwambia innaha laisat bidawain, pombe siyo dawa, walakinaha daun, lakini pombe ni ugonjwa, ni maradhi ambapo ukiitia mwilini mwako umetengeneza maradhi ndani ya mwili wako. Kwa hiyo pombe hatakiwi kuwa dawa. Hata Urwa alipokwenda kule katika nchi za Kufa, katika kwa Harun ar-Rashid, alipogongwa na ngamia akatakiwa ili akatwe mguu apewe kilevi kama ndio ganzi, yani alewe alafu ndo akatwe mguu. Urwa huyu ni katika mama yake mdogo, au anamuita mama Aisha, mama mdogo, manake ni mtoto Asma. Anamwambia, alipoambiwa Urwa, bwana, sasa unatakiwa wewe ukatwe mguu, lakini unywe pombe kidogo. Aliwaambia kwamba mimi tokea nimezaliwa, mjukuu wa Mtume huyu, tokea nimezaliwa, sawa, mdomo wangu huu haujaingia ulevi wala chochote cha kulevya. Kwa hiyo kama mtataka kunikata mguu, basi nikateni mguu bila ya kulewa. Akamwambia haiwezekani kukatwa mguu uko hivi hivi tu, haiwezekani. Akawaambia basi nakupeni dawa ya ganzi ya kunikata mguu. Ipi? Akawaambia subirini ni swali, nikishakuwa tayari nimeshamaliza kuswali, nipo katika adhkari na mtaja Mungu, njooni munikate mguu wangu. Basi wakamsubiri Urwa, ameswali, amekaa tahiyatu, analeta adhkari zake, wakachukua mguu wakaukata kwa shoka ile vibaya. Haruna wala Urwa wala hakutingishika, akajisikia maumivu. Alivyoona amemaliza kazi yao, akageuka, kumbe ilikuwa bado hajamaliza, ilikuwa lazima mguu autie kwenye mafuta. Sasa wakati ametoka kwenye kumtaja Mungu akatia mguu kwenye mafuta, Urwa ndo alizimia kwa sababu ya ile hali ya maumivu, kwa sababu yeye alijua baada ya kukatwa mguu biashara imeisha, na aliwaambia nikateni mguu nikiwa katika adhkari kwenye swala, njoni mkate mguu. Na alikatwa mguu, wala hakuonekana kutingishika wala kusikia maumivu, ilikuwa yeye anamtaja Mungu. Mimi na wewe, nani anaweza kufanya hivyo? Na katika moja ibada muhimu ni hii, al-ihsanu an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ibada hii ya ihsani ni kumwabudu Mungu kana kwamba unamuona, na ikiwa humuoni basi yeye anakuona. Urwa yeye alileta ile fikira zake kwamba yuko na Mungu, na ndio maana hakusikia maumivu. Lakini wewe Mungu akikung'ata tu uko tai yako tayari usharuka tayari. Sikwambii kukatwa mguu inakuwaje, sisi tumeelewana. Sasa Urwa alikataa. Sasa hapa Mtume alipoulizwa na Tariq bin Suwaid anil khamri, kuhusiana na pombe, yasnauha lidawai, aitengeneze kwa ajili ya dawa. Qala, akamwambia Mtume sahaba wake, innaha, hakika hiyo pombe, laisat bidawai, siyo dawa, walakinaha daun, lakini pombe ni ugonjwa. Akhrajahu Muslim, hadithi hii amepokea Imamu Muslim wa Abu Dauda na Abu Dauda wa ghairuhuma, na wengineo katika wapokezi wa hadithi. Kwa maana hiyo, hizi ni hadithi mbili ambazo zimekamilisha Mlango wetu. Tukiangalia katika ukurasa wa 529 katika hii sehemu ya kwanza kuna maelezo katika hadithi aliyopokea Abi Dauda min tariki Ismaila bin Ayyash an Thalaba bin Muslim an Abi Imran al-Ansari an Ummi Darda, kutoka kwa Ummu Darda, an Abi Darda, kutoka kwa Abi Darda, qala, alisema Abi Darda, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, anzala daa wadawaa, Mwenyezi Mungu ameteremsha ugonjwa na ameteremsha dawa. Wajaala likulli da'in dawaa, na akaweka katika kila ugonjwa dawa yake. Fatadawau, basi jifanyeni dawa kwa ugonjwa ambao utakupateni. Wala tatadawau biharami, wala msijifanyie dawa za haramu. Kwa maana dawa za haramu si halali kwa mtu kujifanyia katika ugonjwa wake aliyokuwa nao. Nenda hospitali utapatikana dawa, lakini usisikie maneno ya watu, bana dawa fulani dawa bwana, pombe ile mnazi ile dawa. Hapana, tutakuwa tunakwenda kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nadhani kwa leo hapa iwe tumefikia mwisho wa darasa yetu. Darasa inayokuja ya Jumamosi itakuwa ni darsa inazungumzia hukumu ya adhabu ya taaziri na hukumu ya mwenye kushambulia wakati anamuibia mtu. Kuna watu kazi yao kumshambulia mtu alafu ndio wanamnyang'anya. Ndio mlango utakaokuja siku ya Jumamosi, Allah akituwafikisha. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Inshallah, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe, atudumishe katika darasa zetu, tuendelee kufuatilia darasa kama hizi, darasa muhimu ambazo zinatupa mafundisho na sheria na hukumu za kuhusu Uislamu wetu na nini haramu na kipi halali. Inshallah Mungu atuwafikishe katika hilo inshallah.
Hii ni Mtoro TV.